CCM wapite bila kupingwa. Nilikataa. Nilikataa ndugu zangu. Mnanijua. Nimepambana na ninyi. Nilikuwa mwandishi wa habari ndugu zangu. Nikaacha uandishi wa habari. Nikaweka kalamu chini. Nikasema nataka nipambane na Morogoro hii. Nikaingia kwenye siasa, mnanijua. Nikaamua kupotezea mbali ahadi mbalimbali za CCM. Wenzangu waliokuwa ITV leo ni wakuu wa wilaya. Tangu kumeanzishwa vyama vingi vya upinzani haijawahi kutokea hata siku moja tumeamua kususia uchaguzi. Haijawahi. Haijawahi ndugu zangu, ulizeni historia ya vyama vingi kwa bara, haijawahi kutokea. Iliwahi kutokea kule Zanzibar CUF. Na mimi nikasema DEVOTA, sitafanya makosa ya kuhakikisha CCM inalamba, inakomba madiwani wote, inakomba ubunge, inakomba urais. Siko tayari. Ni bora nife nimesimama, sitapiga magoti. Ndugu zangu, nayasema kutoka kwenye moyo wangu. Nikasema DEVOTA, nitafute chama kingine ambacho hakina mashaka na wasiwasi wa kufunga ndoa na CCM. Chama hiki ni hiki, Chama cha Ukombozi wa Umma. Waliopambana nami 2020 wanajua Chama cha Ukombozi wa Umma tulifanya nini. Tulishirikiana, tulifanya kazi. Wale wanaosema wamefanya mkutano hapa wanasema DEVOTA ametusaliti, DEVOTA amenunuliwa. Ndugu zangu, niwaulize, hivi ukinunua kuku si utamweka kwenye banda lako? CCM wangeninunua si ningekuwa CCM? Yaani waninunue mimi alafu wanipeleke Chaumma? Haiwezekani abadani. Na waambie ndugu wa Morogoro, kuweni tayari. Uchaguzi huu, uchaguzi wa 2020 uliacha fundisho kwetu. Uliacha fundisho kwetu. Tutajipanga kwa namba. Watakavyolala tutalala nao. Ng'ombe atakavyolala ndivyo atakavyochinjwa. Mimi nilijiuliza sana. Jamaa hawa walishaingia Kibra. Nikiwa Chadema, CCM walishakwenda Kibra, ilikuwa tuna kazi ya kumalizia tu. Alafu unasikia watu wanakuambia hebu turudi nyuma, turudi nyuma, turudi.